Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation tunajishughulisha na utoaji wa huduma mbalimbali hususan huduma za misaada ya kisheria. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumewahita hapa, lengo ni kwamba sote kwa pamoja tunaadhimisha takriban miaka 58 ya uhuru. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo kuna vitu kadhaa nilikuwa nataka nijaribu kuvizungumzia, hususan juu ya mustakabali wa uhuru wetu, juu ya mustakabali wa amani katika taifa letu. Ndugu zangu waandishi, kwanza kabisa sisi kama Watanzania tunajivunia kuwa na uhuru, kwamba tunakuwa na uhuru wa kukusanyika, freedom of assembly, ambaye ni takwa kwa mujibu wa sheria. Na uhuru huu tulionao na amani hii tulionayo iliasisiwa na viongozi wetu wapenda maendeleo ambao walikuwa ni visionary leaders, akiwemo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mheshimiwa Abedi Amani Karume. Na uhuru huu tunatakiwa tuuenzi kwa vitendo, sio kwa maneno. Lakini vile vile kumeshaanza kuwa na dosari mbalimbali ambazo huenda ikapelekea uhuru wetu kusionekane kama kuna uhuru, kwamba tukawa tunasema kuna uhuru wa kulindwa miili yetu, lakini uhuru wa kulindwa fikra zetu kawa haupo. Nini kifanyike katika haya na nini tukifanye? Moja, tunatambua kwamba lengo la serikali, hususani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais ambaye kiongozi mkuu wa nchi na serikali, moja, amejikita katika kulinda masuala yote ya muungano kama alivyoapa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbili, amejikita katika kulinda swala la amani na pamoja na kulinda uhuru wa watu. Uhuru wa watu ukiwepo pamoja na uhuru wa mawazo, uhuru wa maoni, uhuru wa kifikra. Ndugu zangu, lakini pamoja na sambamba na yote hayo, lakini pia vile vile amejikita katika swala zima la kuboresha miundombinu, swala zima la maendeleo, pia swala zima la afya. Lakini ili yote yapatikane haya, natakiwa moja, tuwe na umoja wa kitaifa, kwamba Watanzania wote wa taasisi zote tuweke umoja, tuwe na umoja na mshikamano, tusigawanywe kwa vyama vyetu, dini zetu, makabila yetu. Na baba wa taifa alikuwa akipiga sana vita swala la udini, ukabila na masuala yote ya uchama, kwa sababu aliamini kwamba kama tutakuwa na udini na ukabila na itikadi za kivyama, amani itaendelea kuwa ni historia katika taifa. Hatukuwa na mshikamano tulionao sasa hivi. Kwa mfano mshikamano wa sasa hivi tukaa sehemu mbalimbali kwa watu ambao wanakaa mtaani, kukaa vijiweni, utasikia nipe 500, nipe 1000, nipe 2000 bwana, sina hela ya kula. Hii yote ni kwa sababu tumeasisiwa katika misingi ya amani. Lakini na amani hii kama hatuendelea kuilinda kwa nguvu zote, na amani hii huenda ikatoweka, ni kwa sababu ya wasomi kutaka kutumia kalamu zao kwa mustakabali wa kujinufaisha wao wenyewe. Na mpaka sasa hivi tunakuwa tunapambana sana na swala la rushwa, ambao rushwa ilikuwa ni kansa isiyotibika, ambayo kwa sasa mheshimiwa anasema kansa isiyotibika sasa imepata daktari ambaye anaweza kaishughulikia hii kansa ya rushwa ambayo ilikuwa ni uozo katika taifa. Lakini tujiulize tu, ni kwa nini tunakuwa tuna rushwa? Ni kwa nini mpaka sasa hivi tunakuwa tuna mfarakano? Wengine wanaweza kusema chama fulani, kama kuna chama fulani basi inakuwa ni tabu, mara bendera zishushwe, nasikia baadhi ya kauli kauli, mara nini, vitu ambavyo inaweza ikapelekea mustakabali wa uhuru, ile amani ikaleta tafsiri tata katika masuala mbalimbali ya kijamii. Lakini yote haya ni kwa sababu kuna wasomi ambao wanatakiwa tuwapige vita na tuwakemee vikali sana. Moja, kuna wasomi tunaweza tukaita wasomi ni wenye asili ya ukasuku, yani wenye asili ya kuzungumza sana pasi kuwa na sababu za msingi na hoja za msingi. Moja, fikra zao zimekufa, yani theory hakuna, fikra imekuwa tasa. Lakini vile vile yeye alitunukiwa shahada kwamba akaitwa katika sehemu ya jamii ya wasomi, lakini uwezo wa kujipambanua kifikra kimawazo hana. Pia vile vile tumekuwa na wasomi wanasiasa. Sasa Hawa wanasomi wanasiasa ndio wasomi wa kuangalia kwa macho sio mawili tu, manne, kwa sababu wao wana uwezo wa kupanda kwenye vilili, wakatoa mahubiri mbalimbali, wakatoa lugha mbalimbali zenye lengo za kuwagawanya watu katika makundi makundi, wakawa wanahubiri kama vile vile walivyokuwa mawaziri kwa lengo tu kwa sababu ya kupata fedha. Hawa ni wasomi ambao hatuwahitaji katika taifa, sababu sio wasomi wazalendo, sio wasomi wa hakiki, ambaye kazi yao wao ni kukaa na kufikiri, kubuni nadhari ipi inapaswa katika jamii ili umma kuwa na sauti moja, ili umma kuwa na maendeleo mbalimbali katika taifa. Kwa hawa wasomi wanasiasa na wengine wengine ni wasomi ambao tunatakiwa tuwatazame katika macho mengi mno, na tuendelee kuomba kwa Mwenyezi Mungu taifa tuendelee kuwa na umoja na mshikamano. Sambamba na hayo, viongozi wa dini, tunavyoadhimisha uhuru, tunatambua kwamba nchi yetu inatambua uhuru wa kuabudu, na viongozi wa dini wanaabudu kwa amani katika taifa letu la Tanzania. Lakini ni ajabu iliyoje, taifa linakuwa halina maadili, hususani kwa vijana waliokuwa wengi, na hususani hawa katika jamii mbalimbali za wasomi. Tujiulize ni kwa nini? Lakini vile vile kama viongozi wa dini pia vile vile tusiseme kwa kupepesa macho, wajitafakari. Kuwalea vijana kifikra katika hofu ya Mungu kidogo imetoweka. Wao pia wamekuwa ni sehemu ya wanasiasa. Hawasimami katika ukweli na haki. Hawasimami katika kusihi, kuonya, kuelimisha. Sasa kiongozi wa dini utakapokosa hiyo sauti ya kusikika, sauti ya kuonya, kusihi na kuelimisha bila kuegemea pande yoyote ile, kikosa hapo kwamba taifa huenda linaenda mlama. Kwa sababu vijana wanapokosa hofu ya kimaadili, ya kinidhamu, hofu ya Mungu inakuwa ni shida sana. Taifa ambalo linakuwa halina hofu sio taifa salama. Sasa maana ni kwamba tunasema tutaenda katika kushurutishwa, kati lengo la uhuru tuepuke na kushurutishwa. Yaani uhuru uwe na maamuzi ya kufanya mwenyewe kitu unachojisikia, cha msingi usivunje sheria za nchi. Kwa viongozi wa dini wanatakiwa kuendelea kutoa mkazo, kuangalia wanakosea wapi, kama ni watu mashehe, kama ni masharifu, kama ni mapadri, ni maskofu, kwenye vigango vyao, kwenye madrasa zao, waanze kuandaa vijana, madarasa mbalimbali yaandaliwe, elimu itolewe, mawaidha yatolewe yenye lengo la kusihi amani. Viongozi wa dini wasiwe ni sababu ya kwanza kuwagawa waumini kwa madhehebu yao. Maana utakuta labda Mroma na Mlutheri hawaongei, labda Muislamu aina ya Sunni na Shia tayari nao hawaongei. Mpasuko unaanzia huko. Sasa kidogo tukianzia huko uhuru na uanza kukosekana. Maana yake kwamba watu watakamatwa kwa sababu wanakuwa wanavunja amani. Watawekwa magerezani. Kitendo cha kuwa gerezani maana huna uhuru tena. Tayari umeshakuwa uhuru huo hauna, ambao tunauendelea kuuazimisha. Kwa katika kuenzi uhuru ni lazima tuheshimu sheria za nchi. Ni lazima hofu za Mungu pia vile vile ziendelee kutawala. Elimu ya uzalendo, nani mzalendo na uzalendo ni nini, hii pia inatakiwa itolewe. Sambamba na hayo, katika vyama vya kitaalamu, vyama mbalimbali, kwa mfano katika tasnia ya sheria kuna chama cha mawakili ambapo wananchi wengi mno wanaamini haki zake zinapovurugwa, wanaamini haki zake zikianza kukosekana, kimbilio kubwa ni kwenda kwenye taasisi mbalimbali za kisheria na kwenda kwa mawakili ili waweze kutetea right zao, haki zao. Hiyo ndo imani ya mwananchi. Kwa maana hiyo ni kwamba vyama vya kitaalamu mbalimbali, vile vya madaktari, vile vya wanasheria, vyama mbalimbali vya kitaalamu ni moja, viendelee kuratibu makongamano, semina katika kuwajengea uwezo wanachama wao, kuendelea kuwajengea uwezo katika uwezo wa kufikiri, uwezo wa kukosoa, uwezo wa kutoa hoja, nidhamu ya ukosoaji. Utakuta kwa mfano mimi ni mtawala, sema hivyo kwamba na vijana natawala hapa, wapo ambao ni mawakili, watu ambao sio mawakili. Kwa muda mwingine ukasema nenda ofisi ya mkuu wa wilaya, baadaye ukasikia malalamiko, bwana yule kijana wako bwana alikuja hapa anasema mimi ni wakili na katuna sana. Sasa usema nenda ofisi fulani, okay fine. Na wewe jitambulishe kama mimi ni fulani, natoka ofisi fulani, lakini mheshimiwa kuna kitu labda kiko sawa sawa, hebu tukae tukipitie kwa pamoja. Lakini sio unakwenda kwamba hali ya kwamba unakwenda moja kwa moja kufanya attacking na unatumia lugha ya kuudhi. Kwamba labda una mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya ameandika barua kumuita mtu, unaweza ukafika mtu akasema huna mamlaka hayo.
Sasa rais amemweka pale kwa maana gani?